Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum jamian. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ujumbe wa leo na nasaha leo inatoka katika Suratul Hijri aya ya 97. Mwenyezi Mungu alivyomwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaqad na'lamu annaka yadhiku sadruka bima yaqulun. Wallahi, hakika tunajua yale ambayo kwamba moyo wako unapata dhiki kutokamana na yale mambo ambayo kwamba wanayosema hawa maadui zako ambao kwamba ni Makoreshi. Watu siku zote wanaumia, wanaumizwa na maneno yaliyokuwa mabaya, kama vile wanavyoumizwa na pigo la upanga, pigo la kisu. Haya ndio maumbile yetu kibinadamu. Mwanadamu hufurahishwa na maneno matamu, kama vile wanafurahi binadamu akipata zawadi, akipawa habari au maneno yaliyokuwa mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipitia katika hali kama hii. Tumwangalie mtume kwanza, alafu tumwangalie yeye alipitia dhiki na kuumizwa na maneno mabaya. Je, sisi tunaumia namna gani ama tunaumia kiasi gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yule ambaye kwamba kana yanzilu alaihi alwahyi, alikuwa akiteremshwa na wahi. Mtume ambaye kwamba tunamzungumzia hapa alikuwa akiumia ni yule ambaye kwamba alikuwa akiteremshwa wahi na Jibril. Jibril akaja siku moja akamchukua min Makka ila al-Quds, akamchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka akampeleka katika Baitul Maqdis, ambapo kama ni safari ya Isra, kutoka Baitul Maqdis kwenda mpaka mbingu ya saba katika safari ya Mi'raj. Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu ambaye kwamba leo tunaambiwa kwamba anaumia na anapata dhiki moyo wake kutokana na maneno ya binadamu. Mtume huyo huyo ni yule ambaye kwamba alifika mpaka Sidratul Muntaha, sehemu ambayo kwamba hata Jibril hakuweza kufika. Ikifika mahali Jibril akamwambia, wama minna illa lahu maqamun ma'lum, kila mmoja wetu ana sehemu maalum, mimi siwezi kufika huko. Mtume sallallahu alaihi wasallam lakini akaweza kupasua mbingu saba mpaka akafika Sidratul Muntaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika mahali ambapo kwamba hakuna malaika wala mtume yoyote ambaye kwamba ameweza kukanyaga sehemu kama ile. Mtume kama huyu ni yule ambaye kwamba alipewa mtu wa Kauthar. Mtume kama huyu ni yule ambaye kwamba limekutanishwa jina lake na jina la Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ukitamka shahada lazima liambatane na jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalikutanisha jina lake pamoja na jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini juu ya yote haya alikuwa akiudhiwa na maneno mabaya. Alikuwa akipata dhiki katika moyo wake kutokamana na maneno mabaya ya Makureshi ambayo kwamba walikuwa wakimwambia. Famin babi haula, tukija kwetu sisi sasa ambao kwamba tuko chini yake sana, si kidogo, tuko chini yake sana kwa kila jambo, vipi sisi tusiumie na maneno mabaya? Ina maana sisi tunaumia zaidi tunapopata maneno mabaya katika maisha yetu. Tunaumia zaidi tukisikia maneno ambayo kwamba ni kinyume na sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuumia na maneno mabaya. Je, sisi ambao kwamba tuko chini yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kusafishwa ani moyo wake ukasafishwa na malaika na nini? Je, sisi ambao kwamba nyoyo zetu ni dhaifu, nyoyo zetu tu katika hali kama hii ni za uchafu na nini? Je, vipi tunaumia kiasi gani tunapoambiwa maneno yaliyokuwa mabaya? Kwa hivyo siku zote mwanadamu niangalie ni kitu gani ambacho kwamba kabla hajazungumza ajue ni kitu gani atakachokizungumzia. Onja maneno yako kabla ya kuzungumza. Yaonje yale maneno yako kama vile unavyoonja chakula kabla hujaserve unakionja kile chakula ndio ujue kina chumvi, kimezidi chumvi, kimezidi mafuta, kiko sawa, utamu na nini. Sasa maneno ni aula, mimbabi aula, maneno uchunge maneno, uchunge maneno yako kabla hujaweza kuyatamka. Unapoyachunga maneno yako na kuyaonja maneno yako kabla hujatamka, sasa mambo ni mawili. Ukiyapata yale maneno ni halwa, ni matamu kutoka katika mdomo wako, basi vile vile yataingia katika moyo wa mwenzako yakiwa matamu.
Baada ya kuyaonja, ukiyapata maneno yako ni matamu, ndio vile vile yataingia katika moyo na masikio ya ndugu yako Muislamu yakiwa matamu. Na ukiyapata maneno yako ni ya uchungu, maneno yako si mazuri, maneno yako ni mabaya, yamezidi chumvi, yamezidi mafuta, basi pia vile vile kwa mwenzako maneno kama yale yakiingia katika moyo wa mwenzako atayapata vile vile yakiwa ni machungu. Kama vile ulipopata machungu, ulipopata wewe, ulipoonja, ulipata si mazuri, na kwa ndugu yako Muislamu pia vile vile utayapata katika hali ile ile. Kwa hivyo ni mtu achunge, ni mtu achunge ni maneno gani ambayo kwamba atakuwa ni mwenye kusema kumwambia ndugu yake Muislamu. Angalia, tukumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomtuma Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam pamoja na ndugu yake Harun. Firaun alikuwa ni mtu mbaya, ilifika mahali akasema ana rabbukumul a'la, ana rabbukumul a'la. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowatuma Musa na ndugu yake Harun akamwambia idhhaba ila Firaun innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan. Mkienda kwa Firaun, yeye amesema ni Mola, hakuna Mola kama yeye, lakini mkienda kwake semeni maneno yaliyokuwa mazuri. Je, mimi na wewe ndugu yangu Muislamu hatujafika stage kama hiyo? Je, mimi na wewe ambaye kwamba tuko katika hali ambayo kwamba hatujafika stage ya kujiita sisi ni Mungu, sisi hatuna upotevu kama huo. Namna gani tutakana tuwe wenye kuzungumziana? Namna gani tunatakiwa tutoe maneno yaliyokuwa mazuri kuwapa ndugu yetu ama ndugu yako Muislamu? Kwa hivyo maneno yaliyokuwa mazuri ni kitu ambacho kwamba ni jambo kubwa sana, na maneno mabaya ni maneno ambayo kwamba yenye kuumiza nafsi, na si kuumiza peke yake, huleta paka fitina katika jamii. Huenda ukatoa neno moja tu ukaja ukajutia maisha yako yote. Mwanadamu au Muislamu heri ajikwae mguu na mkono kama kujikwaa ulimi. Ulimi tiba yake ni ngumu sana. Neno litakalo kutoka ulimi ni ngumu sana. Mguu utakwenda hospitali utatiwa chuma, utakwenda kwa matibabu, matabibu watakutia, watakufunga funga, utakuwa sawa. Lakini ukupona ulimi ambao kwamba tayari ushatoa maneno ni jambo la hatari sana. Ulimi huenda ukasababisha moto katika family, watu wakakosana familia mzima kwa sababu ya neno moja tu. Huenda ukasababisha fitna kwa jamii yote, wakaja wakakosana, watu wakaanza kuuana kwa sababu ya neno moja tu ambalo kwamba umelitoa. Kwa hivyo maneno ambayo kwamba tunayasema tuangalie, tuonje kabla hatujatoa, tuchunge maneno yetu kabla hatujasema, mtu asiwe ni mwenye kusema sema tu sana, huenda akajikuta mahali pabaya kutokamana na maneno ambayo kwamba mtu ameweza kusema. Kwa hivyo maneno ni mkuki, maneno ni mkuki. Angalia maneno kama yale yasende yakawa ni yenye kuumiza watu, yasende maneno kama yale yakaleta fitina katika jamii. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuumia, je sisi? Na tumetaja fadhila zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, sisi ambao kama hatujafikia stage kama hiyo tunaumia namna gani tukisikia maneno yaliyokuwa mabaya? Ina maana tunaumia zaidi tunaposikia maneno mabaya. Kwa hivyo tuchunge ulimi wetu, tuchunge maneno ambayo kwamba tutakuwa ni yenye kusema. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.